Naona pamekuwa kimya. Kama kwa mtu anasema polisi wabovu aseme, tumkumbushe lini na yeye alipita kwenye wembe huu. Tutakumbushana, ni jambo la kawaida kabisa hilo.
Semaji, ni kama kwenye Azam Sports Federation mnagawa dozi ya 5G. Housing amekula 5, huyu naye amekula 5, mnaelekea kwenye kulitetea kombe ambalo mlishalichukua mara mbili mfululizo. Tueleze hizi plani mwisho wake ni wapi?
Kuhusu 5G sidhani kama ni huku tu kwenye Azam Sports Federation. Kuhusu 5G nafikiri ni mkakati endelevu wa Master Gamondi kuhakikisha anashughulika ipasavyo na safu yetu ya ushambuliaji kwenye kufunga. Ule mchezo wa KMC pale Morogoro, niwasaidie ndugu zangu waandishi wa habari. Yanga tulifunga magoli 3 kwenye ile mechi. Lakini jana tumefanya analysis, Yanga ili create nafasi 21. Yaani kama tungefunga hizo nafasi mechi dhidi ya KMC, pengine tungeandika rekodi tangia ligi hii ianzishwe mtu kula bao 20. Kwa sisi tunaposikia watu wanasema kwamba Yanga ataweza nafasi ya fungi, kwanza tunajivunia kwamba timu yetu ina create chance. Siku chance zikitumika ndio mkoa unasimama. Timu ziko hapa kwenye ligi zinacheza mechi hazina hata shot on target. Zipo, mnazijua. Zina dakika 90 huna hata basi hata kwa mkono rusha tu golini wameshindwa. On target wanashindwa. Sisi tuna create chance 21. Chance 21 tuna create kwenye mechi. Leo hapa baada ya kupata goli la 5, chance nyingine 4 zilitengenezwa. Maana yake tukaanza kushinda goli 9 pia hapa. Sasa kwa mtu anayejua mpira vizuri ataona safu ya ushambuliaji ya Yanga kuanzia eneo la midfield kuja mbele, tuna create a lot of chance. Na huu mkono niliwaambia raundi ya pili ya ligi kuna siku tutaudabo. Ipo siku isiyokuwa na jina tutaudabo huu mkono. Hizi 5 5 kuna siku waandishi mtazijumlisha. 5 jumlisha 5 alafu mtaweka mabano. 8 kachukua 10. Ipo siku msimu hautaisha. Maneno yangu anayatupa. Hautaisha au msimu hapa. Kuna mtu atachukua 10 hapa.
Semaji, watu walikuwa wakisubiri sana goli la Joseph Guede na leo ametupia 2 za kichwa.
Na niliwaambia nyie kama mnakumbuka vizuri Niliwaambia siku Guede atafunga halitakuwa goli moja. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Niliwaambia huyu siku atakayofunga ni mawili kuendelea. Kwa sababu sisi tunaona quality yake akiwa mazoezini, tunaona chances ambazo anatengeneza, chances ambazo anatengenezewa, tukajua swala la goli itakuja tu. Amesha adapt kwenye ligi na leo unaona header mbili matata kwelikweli kamba. Sasa kwa sisi tunaojua mpira, strikers wetu wamefunga mbili, Joseph Guede, Clement Mzize ameingia amefunga. Maana yake safu yetu ya ushambuliaji ipo kwenye moto kwelikweli. Sasa kuelekea mchezo mkubwa wa Jumamosi, midfielder wanafunga, washambuliaji wanafunga, maana yake unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika hii ni mechi kweli ya sisi kwenda kupambana.
Na kwa Okra Magic leo ametoa assist 2 kwa Guede. Performance yake pengine watu pia walikuwa wakidoubt kuhusiana na Okra. Una wajibu vipi pengine na yeye ameshafanya tayari uwanjani?
Na Okra leo bado, unajua Okra bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia Okra bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover.
Mambo alimtokea.
Anacheza kwa stress kubwa, yes, anacheza kwa stress kubwa sana Okra, mkimtazama vizuri. Hata ile assist mbili alizocheza nazo leo, bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija kukaa sawa Okra, na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa Okra. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga kila mapigo kwa sababu tutapanga timu tukiona tunapiga na Okra pale, yani mbio, tuna pass tuna mbio sasa hivi. Yaani tuna plan A na B. A tunapiga pasi zetu pale, tukiona utoi tunaingiza mtu akukimbiza. Na tumwambia Okra, unaona uko anacheza? Yaani anapumzikia huku kwenu huku. Anapumzikia kwenu huku huku. Yeye tena atumiwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kazi hiyo tu. Daktari Aucho akigeuka, mzigo unatumwa tena. Kwa hiyo beki unakimbizwa, ukiokoa Okra anapumzikia kwako, harudi huku. Tuambie pumzikia huku, mpira utakuja. Na ukija huku kuna mabeki ligi hii wana miaka 45 wanacheza upande ambao Okra amecheza leo. Nimeogopa.
Wana miaka 45.
Kuna mabeki ligi hii wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao Okra amecheza ule upande leo. Nimeogopa kwelikweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya Okra na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa kuwe na viongozi wangu, tunatakiwa tuondoke. Niwakaribishe sana Jumamosi bwana Benjamin Mkapa, mje kwa wingi.
Hujaweka bridge semaji.
Bleach mimi naweka siku ya Alhamis, na nitawaalika.
Nilikuwa namtafuta yule kinyozi wa Pacome Zouzoua. Nimeshampata na tumeshapanga appointment. Alhamis takwenda kupiga bleach moja kali sana. Tawalika mje mshuhudie. Kwenye ndevu? Ah, ndevu sitaweka. Mimi nitapiga hapa juu bleach moja kali sana. Kinyozi yule wa Pacome Zouzoua Alhamis nitawaita sehemu mje mshuhudie. Mwenyekiti wa wasemaji ni kila bleach. Na mmeuliza kuhusu engineer. Umeona maswali mengi mitandaoni. Engineer vipi?
Engineer hajaweka bridge.
Arafati vipi? Wao pia siku ya Ijumaa kinyozi akinimaliza mimi wanaangalia sample ya design, Ijumaa na wao wanakwenda kuingia. Piga bleach engineer, piga bleach Arafat. Jumamosi tunakutana kwenye Pacome Day Benjamin Mkapa.
Oscar Oscar amesema engineer akiweka bridge naye anaweka.
Ijumaa anaweka. Mwambie apunguze kujishughulisha, apunguze haraka. Ijumaa engineer anapiga bleach yake moja kali sana. Unajua bleach zinatusumbua, kuna ile nyeupe afu kuna ile kama ya rangi gani, kama rangi ya udongo hivi.
Kama brown.
Kama brown. Kwa hiyo kuchagua pale inabidi utulize kichwa huko. Kwa hiyo wamenituma mimi, tumeona hata nikaweka leo rangi ya udongo ile.
Ya Alwata ni ya Kisami Joy.
Ehe, sasa mimi nataka nipige white. Nione inafananaje. Tuwe na sample mbili. Wewe unashika nini wewe?
Right.
Pige ile bleach ya white tuwe na sample mbili, ya ile ya brown na ile ule mchaga na tutapaka hata kwenye ndevu, shida hiyo. Bwana asante.